Habari za siku ya Alhamisi, hongera kwa kuingia mwezi mpya mwanafamilia wa michezo, na habari tena za majukumu na habari za kimaisha kwa ujumla. Karibu Wolfs Sports Media na asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe kabisa channel hii. Endelea kutumia nafasi kuweza kukukumbusha tu wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Ebana, hii leo mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans walikuwa katika utambulisho wa wasanii ambao wataweza kutumbuiza kuelekea katika tamasha lao la siku ya Mwananchi linalotarajiwa kuweza kufanyika tarehe 4 ya mwezi huu wa 8. Na mmoja wa wasanii ambao wameweza kutambulishwa humo ndani ni pamoja na Christian Bella, lakini pia Jeshi Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kutambulishwa kuwa watatumbuiza katika kilele hicho cha siku ya Mwananchi. Sasa naomba nikurudishe nyuma kidogo. Hapo jana mabingwa ngao ya jamii 2023 Simba Sports Club ambao tayari wameshaweza kuwasili nchini Tanzania na tamasha lao linalotarajiwa kuweza kufanyika mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 8, yani siku moja baadaye ndio tamasha la wananchi nalo pia linaenda kufanyika. Wameweza kutangaza kuwa tiketi zote zimekwisha kukatwa, ikiwa na maana ya kuwa ni full house. Tiketi zote zimekwisha kununuliwa kwa kutokuwa na mauzo yoyote ya tiketi, zikiwa ni siku mbili kuelekea katika tamasha lenyewe. Sasa hili jambo bwana, hii leo bwana Haji Sunday Manara ameweza kulipinga na kusema ya kuwa sio kweli hata kidogo, kwani yeye ni mtoto wa mjini, kwa wanajua Simba ambacho wameweza kukifanya. Ninukuu kile ambacho aliweza kukizungumza bwana Haji Sunday Manara kuhusiana na uuzaji huo wa tiketi zote za Simba ambao uliweza kutangazwa hapo jana. Yanayoandikwa hayana ukweli, mimi ndio bingwa propaganda, kilichofanyika ni ulanguzi. Ni kama kusema Harmonize chukua tiketi 7,000, mwingine chukua tiketi 6,000, mwingine nunua 8,000, alafu mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi, wananchi hatulangui. Tiketi bei yake imetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ndicho ambacho aliweza kukizungumza bwana Haji Sunday Manara, akiwa na maana ya kuwa walichokifanya Simba ni ulanguzi na si kweli kwamba tiketi zote zimeweza kuuzwa kama ambavyo wao waliweza kutangaza hapo jana. Bwana, ndio hilo ambalo limeweza kutokea huko. So tuendelee kusubiri kuangalia shamra shamra hizi kuelekea katika matamasha haya makubwa mawili, ikiwa na maana ya Simba Day pamoja na Mwananchi Day. Asante kwa katubu na kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.